Umefanya kazi vizuri sana. Unajua kwa hii nchi though hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu, dhambi zote the same mbele ya Mungu. Lakini tulifanya na serikali ilifanya vile inawezekana mpaka Vietnam wakaelewana na serikali vile inawezekana. Hiyo tunapatia serikali ya William Ruto pongezi kwa kitu yenye alifanya hiyo jana ama last day. Kitu ya pili, nataka kuongea maneno ya Ole Sapit. Ole Sapit, tunataka all churches ikue vile ulifanya, si ati ikifika wakati ingine munaruhusu watu wengine wafanye nini. Huwezi niambia William Samoei Ruto akitoa sadaka yake kwa kanisa unapiga kelele, and the same opposition wanatoa sadaka yao huko Kajiado na mnapiga makofi. Kama ni wanasiasa hawafai kuenda kanisa, wa stop it. Every church should stop that. Mtu wa siasa akuje kanisa aombe, akimaliza aongee na watu nje, si ati wana interrupt na maneno ya Mungu hapo ndani. Unajua kanisa yenye mtu wa politics amekaa, my friend, hakuna mwenye ametoka na kitu ya Mungu hapo. Ni politics ndio ametoka nayo, wamesahau na vitu zenye mapastors na mabishops wamewasomea saa hiyo. Kitu ya tatu, bado naongea maneno ya Nairobi. Sometimes back nilisikia mwanaume mwingine alijitoka tu akasema Nairobi lazima tukue na GEMA yote. We bwana, kama unataka sisi wote kama hatuko kwa GEMA tuende kwetu, utuambie tu tuone kama nyinyi GEMA mtakaa kwa hii Nairobi kama sisi hatuwezi kubali hii ufala yenye mnatuletea hapa Nairobi. Mr. Wamunyoro, tafadhali watch whatever you are doing, what you are saying in front of wananchi, because you can't even run Nairobi. You can't even run Nairobi. Na unatupigia kelele na maneno ya GEMA, GEMA, GEMA kila mahali GEMA. Kwa nini wagema ndio Wakenya peke yao? You are a national leader, you are supposed to speak to all Kenyans, not GEMA peke yake. Tunajua hesabu yenye mnajaribu kufanya, na hii hesabu tumeona mbali. Last time nilisema hakuna vile Rigathi Gachagua anaweza contribute mpaka Ruto akuwe one term president. Hakuna. Na unakuja kwa public unatuambia Ruto, that is the main agenda you have. Ruto must be one term president. How? Wacha kuconfuse wananchi. Hesabu yako tunajua. Tunajua vizuri unapiga hesabu ya 2032 juu hii saa hii uwezi. Hiyo ndio kwa sababu unakuja na maneno ya oh, CG 2027 William Ruto will be a one term president. How? We umewahi ona?
Aje wapi?
Hata Kibaki alijaribu hapa, muliona vile Kibaki alifanya. Hatuwezi kuwa na nchi yenye badala usupport serikali afanye vitu zake asukumie kwa wananchi, wewe unasukuma vitu zako nyuma nyuma. Hatuwezi kubali. Kwa hivyo Mr. Wamunyoro, tunakuambia bado, kama huwezi kaa kwa nyumba yako, tutakuweka kwa hiyo nyumba yako.
Thank you, Sergeant at Arms. Our Sergeant.